Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بمنهجه إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii ya kuweza kuja kuzungumza hapa katika Masjid Mtambani. Na linalonifanya hivyo ni kwa sababu mimi mwenyewe nimekulia hapa maeneo haya. Nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni na nazeekea Kinondoni. Sasa nilipoambiwa kuja kuzungumza hapa, basi nikawa nimehemezwa nikikumbuka miaka ya zamani tunakuja kuswali hapa bado wadogo. Na nikisema tumekulia hapa kwa maana ya kalima kwamba tumekulia msikiti wa Mtambani. Sasa mpaka sasa nawaona wale wazee tulikuwa nao, nikianza kuwahadidi hapa kama vile Alal Badri, kina mzee Mwagavumbi almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu, kina mzee Zomboko, hao wote tumewadiriki kwa macho, tena wana nguvu kana kwamba hawaondoki. Kina Sheikh Abubakar Kauli ndo alikuwa ndo imamu mkubwa kabisa hapa. Wazee wetu kina mzee nani, mzee Chata, subhanallah, kina Moshi Majungu, mzee Majungu mwenyewe mzee, kina yani subhanal maabud, tulikuwa tunakaa kina mzee Momba wakati bado wadogo, na tunaona wale wazee kana kwamba hawaondoki. Sasa nilipoambiwa nakuja kuzungumza hapa, nikasema ya Rab, leo nakwenda kukaa katika kikazi ambacho wala sijui, sikuwa ninajua wakati kama nitakaa kama hapa kama leo hii. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kutaka zile nafahati zao wazee wetu hawa ambao tulikuwa nao sisi tukiwaangalia na kuiga dini kutoka kwao. Yani kabla hatujasoma vitabu tulikuwa tukiwaona watu wanafanya dini hii, basi na sisi tukawa tunawaiga wao kuja misikitini, kuwa msikitini. Baba yake yule aliyekuwa katibu hapa Sheikh Abdallah alikuwa akikaa sana hapa kibla na kusoma Qur'an miaka yote. Yule mzee yeye anasoma Qur'an tu mpaka sisi tukawa tunasema mzee ni walii. Tukiambizana wenyewe kwa kusema yule mzee ni walii, alikuwa na bucha yake hapa karibu. Basi ni watu mbalimbali tulikuwa tunawaona. Kwa hiyo dini sisi tulijifunza kwanza kutoka kwa hao, tukiangalia wanafanya nini. Ndio maana Qur'ani ikatuambia tukisoma dua aya za mwanzo, na lazima tuzisome aya hizo, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, ni hao tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale ambao uliwaneemesha juu yao. Kwa hiyo tukizingatia mpaka tunajua ni wale ambao tulikuwa tukiwaona sisi, Mungu amewaneemesha wakipenda kukaa msikitini na kuishi misikitini, na sisi tukaiga nyendo zao, na ndio mpaka leo hii tumepata baraka zao. Kwa hiyo ningewaomba kwa baraka ya hao tusome Ikhlas tatu ili kuwapa wao na sisi tupate ithbati ya kuendelea kuwepo katika misikiti hii. Bibarakati Rasulillah wa biniyati alqabuli wa qada'u kulla su'ul wa ma'mul wa salahu sha'ni wa bulughu almarami wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma awsil thawaba ma qara'na ila sayyidina wa habibina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila walidina wa walidihim wa usulihim wa furu'ihim wa hawashihim wa uddihim wa udi abaihim wa dhawil huquqi alaihim wa man awsahum bil khairat wa man hum zalamuhum wa asau ilayhim wa atat bihim shafaqat qulub wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat kafatan min masharikil ard ila magharibiha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah. Naam, tuingie kwenye maudhui tuliyokuwa tumeipanga leo tuizungumze, ambayo kama alivyosema Shekhe, Nadhariyatul Islam, Nadhariyatul Muflis fil Islam, mtazamo wa mtu muflis fil Islam, aliyefilisika katika Uislamu. Ndugu zangu, nyumba zote duniani au kila jambo katika dunia lina musama yake, lina jina lake. Kila mtu tukitoka nje hapa, hata mtoto mdogo ukimuuliza ile nyumba ya nini, atakwambia ile nyumba ya fulani ya kuishi, ile nyumba ya biashara, ile hospitali, lile duka, ile genge. Kila jengo lina musama yake iliyoandaliwa. Na hii nyumba tuliyokuwemo ndani pia ina musama yake na ina kazi yake. Hapa ndani ni msikiti. Msikiti una huduma zake. Miongoni mwa huduma zake ambazo nyingine hazipatikani sehemu nyingine yoyote ila hapa. Ni hapa pameandaliwa kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Hii ni hospitali ya kutibu nafsi hapa msikitini. Kwa hiyo panatakiwa yapatikane mambo kama haya, kwa sababu kuna maradhi ya nafsi hayawezi kutibika bila kupatikana dawa kama hii, na ndiyo inaitwa dawa, ulinganio, wito, ili nafsi ipate kuelekezwa na kutibiwa baadhi ya mambo ambayo siku zote ikiachwa nafsi itakuwa haiwi nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha sana su, ubaya. Kwa hiyo majumba haya yameandaliwa kwa kazi hiyo, lakini kwa bahati mbaya hiyo kazi sasa inahama ndani ya misikiti na kwa haipo. Ukiangalia misikiti mingi, mtu anaweza kutoka nje akawa mzuri, lakini akaja msikitini ndo akatoka sasa kuwa mbaya. Kutoka mtu mwenye bugdha, mwenye hasira, mwenye basi, wakati kumbe ilifaa atoke nje na hizo vitu, akija humu ndio awe sasa abadilike. Hii ndio tatizo tulilokuwa nalo la sisemi sijui kwa Tanzania au sijui kwa kwingine kote, ni kwamba misikiti kwa fujo zinazofanyika, kwa mambo yanayofanyika, yamekuwa sasa kupatikana ile imepoteza misdaqiyatul masajid, ule uhalisia wa msikiti. Kwa hiyo msikiti umekuwa sasa chanzo cha matatizo, na ndio maana sasa mpaka vyombo ambavyo ilikuwa visisimamie misikiti sasa inabidi visimamie misikiti. Msikiti ilifaa yenyewe ijiendeshe yenyewe, lakini leo hii sasa kuna vyombo huko zamani vilitengenezwa sio vya kusimamia misikiti. Msikiti una uwezo wa kujisimamia wenyewe, na pengine ndio ukawa picha nzuri za hivyo vitu vingine vije kujifunza kwenye msikiti. Lakini leo hii kuna vyombo viko nje ambavyo hata msaafu hawana habari nao, Lakini wao sasa wamekuwa wanasema sisi bila ya kutuambia sisi hatukubali hapo ule msikiti. Sisi bila ya kutuambia sisi hatukubali uwepo uongozi wa msikiti huu, lazima tujue sisi. Jambo ambalo lilikuwa baidul manal, na yote ni kwa sababu kwamba kile kilichotakiwa kitoke kwenye msikiti apewe mtu mmoja mmoja kwanza, kimekuwa hakipatikani, na ndio maana tunashindwa. Baadhi ya misikiti inaendelea mpaka hivyo kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini tunapata tabu kwa sababu ya vitu kama hivi kukosekana ndani ya msikiti. Lazima msikiti vipatikane vitu kama hivi vya kuwajenga watu, ili kusudi hata tukitaka uongozi tunatoa katika watu hao ambao wamepikwa katika vikao kama hivi. Kwa hiyo hata sisi msikitini kwetu tunakaa kama hivi hapa, sisi kila siku tunaleta wanachuoni. Lengo letu ni kwamba watu wachume chochote katika msikiti, vibadilishe nafsi zao ili waweze kutufaa tukiwa pamoja katika jahazi la kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio lengo la msikiti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha darsa nyingi sana ili kusudi kufika katika hilo la kuweza kupata watu ambao watakuwa wakitaamaliana wao kwa wao kwa uzuri ili waweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uislamu tunajua kwamba lengo si hapa tu duniani, bali tuna maisha mengine ambayo ni mazuri zaidi tulioahidiwa na Mwenyezi Mungu, ili kusudi tuyapate haya. Na hayo kuyapata yana taratibu zake za kuweza kuishi katika dunia hii na kutaamaliana na watu ili kusudi ufike hapo tunapopataka. Sasa Mtume miongoni mwa darsa zake alipata kusema siku moja hadithi hii. Mtume anasema, aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis? Kana kwamba anafungua mlango wa kutaka kuzungumza jambo hasas. Anawaambia, atadruna manil muflis, mnamtambua nyinyi nani aliyefilisika? Kikawaida wao masahaba walikuwa wanajua kama tunavyojua sisi. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuflis man la dirhama lah wala mataa, kwamba mtu aliyefilisika ni yule ambaye la dirhama lah, hana pesa, na hii pesa sio ya kukaa mfukoni, ni pesa, hana account yani. La dirhama lah, hana account ya kuendelea, wala mataa, na wala hana asset, hana vitu vya kidunia hivi, majumba, mashamba, hivi vyote mataa. La dirhama lahu wala mataa. Huyu ndio ambaye mafuhumu ya masahaba kwa wakati ule wanaulizwa, wanasema muflisi ni huyu akiwa hana vitu hivyo, kama alikuwa navyo zamani alafu vikapotea, ni muflisi. Mtume sasa anawafungulia kuambia maana alhaqiqi lilmuflis, akawaambia almuflisu fina man yati yawma alqiyama, mwenye kufilisika ni yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama bisalati wazakati wasaum wasadaqa, akaja na vitu vyote vimetimia. Anakuja siku ya Kiyama mtu swala yake imetimia, zaka ametoa kwa ukamilifu, sadaka ametoa, na hija amekwenda. Lakini ajabu, wayati wakad shatama hadha, lakini anakuja mtu yule katika huo mzunguko wake wa maisha, wakad shatama hadha, amemtukana huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Basi Mambo mengi amefanya, amembughudhi huyu, amemsengenya huyu. Muislamu huyo ambaye alikuwa anaswali kiukamilifu, anafunga, anatoa zaka, lakini anakuja sasa katika upande wa taamuli na wengine, amemharibia huyu, amemchafua huyu. Basi pale tukio litakalotokea, Mtume anasema fayuta hadha min hasanatihi, basi atapewa huyu aliyeharibiwa jambo lake, aliyemwagwa damu, aliyesengenywa, min hasanatihi, kutoka katika yale mema yake aliyofanya yule bwana, zile swala zake, zaka yake, hija yake, zinachukuliwa zile hasanati, anapewa yule mpaka liwe limekidhi haja ya ile jambo alilofanyiwa. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, anapewa huyu katika mema yake na huyu anapewa katika mema yake. Fa in faniyat, conclusion anasema mtu, fa in faniyat, kama yatakwisha yale mema yake sasa kwa kuwalipa watu waliowafanyia mabaya, kinachotokea sasa, ukhidha min khatayahum, kama itakuwa hayajashibisha wale watu ambao uliwafanyia ubaya, umemsengenya, umemteta, umembughudhi, umemdharau, basi yamekwisha mema yako kwa kulipa madeni. Sasa yakisha yale mema na bado watu wanakuja kudai kwamba mimi pia kanifanyia hivi mtu huyu, anasema Mtume, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa mabaya yao wale ambao uliwafanyia ubaya, huna cha kuwalipa. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yatachukuliwa mabaya yao kisha atatupiwa yeye yule aliyekuwa na hasanati nyingi sana, kalipa watu zimekwisha, sasa yanachukuliwa mabaya, akakufanya hivi, lete kiasi fulani, tunaingiza kwenye daftari lake. Basi ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale mabovu yao, faturihat alayhi, atatupiwa yule, thumma turiha fi nnar, kisha anatupwa motoni. Huyu ndiyo muflis kwa mtazamo wa Uislamu, kwamba alikuja na amali njema zilizojaa, zile amali zake zikageuka kulipa madeni ya watu waliowafanyia ubaya. Sasa wewe na mimi Muislamu mwenzangu, kwa wakati huu tuliokuwa nao, haya mema yetu tunayoyafanya yana vigezo na viwango vya kulipia madeni? Maana huyu mazuri yake amechukuliwa akalipa madeni kwanza. Sisi je, swala zetu zinavyo viwango vya kuweza kwenda kulipa madeni ya watu tunaowakosea? Zaka zetu zinavyo viwango? Hija zetu zina viwango vya kuweza kulipa madeni, sio kumridhisha Mwenyezi Mungu, kulipa madeni. Hili ni assignment kila mtu akajiulize. Lakini kinachobainika hapa ambacho kimemponza huyu, zikabadilika amali zake zikabakia kulipa madeni, ni kwamba alidumu katika ibadati vizuri kabisa, lakini amefeli katika muamalati. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia adinu muamala, dini ni muamala. Tunaswali, tunafunga, tunahiji, tunatoa sadaka, lakini je, muamala wetu uko standard? Hii ndiyo question ya kuweza mtu kujiuliza na kuweza mtu kujipekua, ili kusudi tuepukane na swala la kwenda kulipa madeni. Hawa hawa tunaoshirikiana nao, ambao pengine utamuona mtu ndugu Yako mlevi, hujamkabili kumwambia kwamba bwana, hii hali unayokwenda kwa ihsani, hali unayokwenda nayo si nzuri. Wewe sana ndio unasema levi hilo bwana. Kwa hiyo hujampa haki inayotakiwa wewe kumpa, umemdharau, umembeza kwa ule ulevi wake. Sasa leo anakaa pembeni anasubiria hiyo swala yako wewe unayokuja kuswali hapa ili kusudi yeye alipo, kwa sababu wewe ulimbeza, hukumsaidia. Angalia hasara inayopatikana. Wewe leo unakuja kuswali hapa msikitini khamsa salawati, lakini ukimwangalia mwenzako unamwangalia kwa jicho la kiduni kabisa, na wakati Mwenyezi Mungu anajua ma ukhfiyat min al-ayun, kile kinachofichikana katika jicho. Ukimwangalia mtu kwa jicho la duni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahesabu na inaandikwa. Unatakiwa muangalie mwenzako kwa jicho la sharafu, kwa adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa viwe vinatolewa humu ndani ili kusudi iwe ni protection ya kuweza mtu kujizuia asije akapatwa na hilo afatul kubra ya kuweza kufilisika. Leo tukiangalia vijiwe vyetu vingi sana vya nje tunavyokaa ni vijiwe ambavyo tunamwaga zile hasarati zetu. Sasa pale tutawazungumzia watu, tutawateta watu, kila jambo litakalofanyika pale halina kheri. Lakini je, watu wale wametengenezwa wapi mpaka wanapata hasara ile? Wametengenezwa ndani ya jamii, na mahala ambapo walitakiwa wapate ile kinga yasiwapate hayo ni nyumba hizi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba msikiti imefika wakati uchukue nafasi yake ili kusudi kuwajengea watu kinga ya kuweza kutopata hayo ambayo yatakayotokea siku ya Kiyama ya kuwa watu wenye kufilisika. Vinginevyo tutakuwa siku zote tunakuja kuswali, lakini tunaondoka tumeswali khamsa salawati, tumetoa zaka, tumetoa sadaka, lakini unaondoka hali ya kuwa mtu wa kawaida tu anajua kabisa, kifo hichi mwenzetu sijui tena. Zamani watu wengi walikuwa wanakufa vifo vya sharafu, kila mtu ana hadithi la kwake. Vifo vya zamani sisi hatukudiriki hiyo zamani hiyo, lakini tunaangalia kwenye vitabu na wanawachuoni wa zamani kidogo walikuwa wanahadithia kwamba mtu mwingine kafa anaswali, wengine anakufa amefunga. Vifo hivi vilikuwa vinabashiri kheri kwamba wale watu walidumu kwenye vitu vile kiuhalisia, lakini katika muamala wao na waja wa Mungu haukuwa mbaya, katika taamuli yao na mazingira hayakuwa mabaya. Kwa hiyo mpaka anaondoka salama na ile hali inayotakiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtu ahudhurie katika hadharatur Rahman biqalbin salim, kwa moyo uliokuwa salama. Kwa hiyo hata mimi najitolea kama utapatikana wakati zikapatikana darsa pamoja na kupatikana hii hali ya majlis ya Mtambani, lakini pia zipatikane baadhi ya masiku zipatikane darsa hata kwenye engo kule. Namkumbuka zamani mufti alikuwa na darsa hapa nyingi tu, miaka mingi, akija hapa bado kijana wakati ule, tunakuja kusikiza darsa hapa Jalaleni na baada ya magharibi, akiwa hapa akiwa Tanga, basi namna tunaambiwa jamani, Sheikh leo yupo, basi anakuja hapa anazungumza, miaka mingi. Sasa na mimi pia nitatoa ofa hiyo nikisema kwamba Imam, tuje zifundishwe darsa pia vile vile, watu wanapata wala kusikiliza tu. Na kitabu ambacho mimi nakiona ni kizuri chenye kutengeneza hayo nafsi ni ile Bidayatul Hidayah, ile ikifundishwa na hasa upande wa pili, ile sehemu ya ibadati iko kama Irshadul Muslimin na vitabu vingine, lakini ile juzu thani ile nzuri ikiwa inafundishwa watu watajifunza vitu vizuri sana mle ndani.
Na kama patatokea watu wa kuifundisha, na mimi pia nikiwekwa walau siku moja kuja kuifundisha Bidayatul Hidaya, kitabu kizuri sana, ili kusudi kuzitengeneza nafsi zetu tusipatikane na hayo, kwa sababu leo mwenye kuswali neno kuteta lilikuwa kwake liwe mbali sana, kumteta mtu, hiyo anaona kwamba kama vile anakula chunga au anakula mwarobaini. Lakini wewe leo mkiingia msikitini tu ukikutana na mtu ukamwambia bwana, tukimaliza kuswali nione, wenyewe wasema nina ubuyu, tayari ushamaliza swala yake yote ile aswali tena. Anakuangalia wewe kila muda uko wapi ili kusudi usiondoke ukakosa kumpa huo ubuyu. Sasa wewe umeingia msikitini bado mnapeana ubuyu. Sasa ule ubuyu mtakaopea ndio yule ambaye mtakwenda kumlipa siku ya Kiyama. Pamoja kwa nyinyi mmefanya jambo kubwa la ibada, lakini mwisho wa siku anakuja mtu huyo amemteta huyu, amemsengenya huyu. Tunanyang'anywa hizi hasanati zetu na kupewa hao ambao tumewafanyia mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndiyo nadharia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia khasaratul kubra, hasara kubwa ambayo hakuna hasara kubwa hiyo kama kwenda na amali njema kuhudhuria siku ya Kiyama alafu amalizie zisikufai. Utafanya nini tena? Hii ni khasaratul kubra, hii ni hasara kubwa, na huyu ndio mustahiki kwa sababu hakuna compensation tena baada ya hapo. Ni kwamba wewe hima uende motoni basi imekwisha. Lakini ukafilisika vitu hivi vya kidunia, upo uwezekano ukacompensate, ukatumia muda wako mwingine, ukatumia akili nyingine, pia ukapata hata watu wa kukuonea huruma kwamba huyu bwana alikuwa mfanyabiashara mwenzetu na hivi basi, sasa twende pamoja China. Ukapelekwa China, ukakuchangia mara mbili mara tatu, mara ukatembea mwenyewe. Lakini hasara ya amali njema tutakazowalipa wale ambao tunaowafanyia muamala mbaya katika dunia hii, hakuna tena fidia, kwa sababu utazitoa wakati ambao hakuna tena kurudi nyuma. Sasa niusie nafsi yangu na kuhusieni wenzangu ni kwamba tujitahidi hizi amali njema tunazozifanya, basi katika muamala wetu na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye yaliyokuwa mazuri, tuwadhanie vizuri, tuongee nao vizuri, tuwatazame na macho yetu yaliyokuwa ya sharafu. Usimtazame mtu kwa jicho la dunia. Inaandikwa hiyo, inaandikwa na Mungu anaiona. Tuangaliane kwa sharafu, kwa heshima, kwa taadhima, ili kusudi kulinda haya mazuri yetu, kusudi isije ikatupata hiyo hali ya mtu muflis siku ya Kiyama. Haya ndiyo maneno mafupi pamoja na upana wake mwenyewe Sayyidul Mursalin alivyoeleza, lakini sisi kwa vichwa vyetu tunakumbushana tu ni kwamba anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ndiyo hali ya mtu muflis. Hakuangaliwa muflis kwa kukosa vitu vya dunia, ameangaliwa muflis kwa kukosa vitu vya kumtambusha kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wenye kusikia yale yaliyokuwa mazuri na kuyafuata, ili kusudi tuweze kuwa kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri. Tukianza kuwa wazuri ndani ya msikiti na kuangaliana kwa sharafu, kwa heshima, kwa nidhamu, tutaweza kubeba meseji hii hata katika vijiwe vyetu. Tutabadilisha sura za vijiwe, kwa sababu wale wakaa vijiweni wale pia wanaingia misikitini, wanaingia na sehemu nyingine za nyumba za ibada. Lakini vinabadilika vile vijiwe kuwa vibaya kwa sababu ndio wale wale, alafu wakitoka vijiweni wanaingia msikitini. Kwa hiyo yale ya vijiweni wanaingia tena misikitini na hawayaogopi, hawayaogopi, hawayaogopi kabisa, kwa sababu ni kwamba hawajapata ile kinga ya nafsi. Sasa kinga ya nafsi inapatikana wapi? Inapatikana Katika kitabu kama hicho nilichokitaja, vipo vingi, lakini hiyo Bidayatul Hidayah ni kweli ni kwamba watu waanze nayo. Ni kitabu kizuri, mimi nimekifanyia majaribio, nimekisoma nikafanyia majaribio, nikakuta kweli nafsi ikiambatana na hayo yaliyotajwa mle na Sheikh Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, basi insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza kukufanya ukawa Muislamu mfano katika area yetu hii. Sikuwa na mengi ya kuzungumza, ila ni hili la kukumbusha kwa hadithi moja kwa hali niliyokuwa nayo. Sasa labda ningeomba kwa wale ambao watakaokuwa na maswali sawa sawa ndani ya mada au nje ya mada, lakini la kidini. Maana ukisema mtu nje, ndani ya mada au nje ya mada, anaweza mtu akatoka nje akaenda kwenye taasisi na hivi. Mtu mmoja alihusia akasema, usika fi nadhmi alkalami bi khamsatin in kunta lilmusi shafiqi mutia. Alianzia hapo akamwambia, na kuhusia fi nadhmi alkalami bi khamsatin, katika kupanga panga kwako maneno na kuhusia mambo matano. Katika kupanga maneno na kuhusia vitu vitano hivi vishike, lakini akaweka akiba, in kunta lilmusi shafiqi muti'an, kama utakuwa kwa huyu mwenye kukuhusia mpenzi, mpenda watu, shafiq, mpole anapenda watu, muti'an, kama utakuwa mtiifu. Kwa maana kama unanitii ninayokuhusia haya, basi yachukue mambo matano. Yepi? Kwanza akasema fala taghfilanna fi nadhmi alkalami fi sabab, fala taghfilanna sabab alkalami, usijisahau kwanza unapotaka kusema neno hakikisha lile neno lina sababu. Sabab alkalam, la taghfilanna sabab alkalam wa waqtahu, na wakati unaolizungumza neno lile, walkaif walkam walmakan. Kitu cha kwanza usijisahau katika sababa kalam, sababu ya lile neno unalolisema, unalisema kwa sababu gani? Wa waktahu, na wakati unaolisema ni munasaba. Walkaif, na ile kaifia unayoitumia, namna unayoitumia kulifikisha neno lile sawa sawa. Walkam, na ile kemia unayotumia, uzito wa maneno unayotumia wakati unafikisha ile message ni sawa sawa, maneno unayotumia uzito wake yanalingana na hiyo message. Maana inaweza kuwa message hafifu tu, lakini ukatumia maneno mazito sana. La mwisho walmakan, na sehemu unapolisemea ni sawa sawa. Haya mambo amehusia mtu mmoja akasema hivyo na kuhusia bwana katika nadhmil kalami mambo matano yashikamane nayo. Sasa na mimi pia nimejiandaa kujibu, lakini aliyokuwa ndani ya mada ama aliyokuwa nje akiwa ndani ya dini, insha Allah Mungu atuwafikishe katika lisani salim. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri ni kalamu mufid, maneno ambayo yameleta natija kubwa. Nadhariyat al-muflis fil Islam, mtazamo wa mtu aliyefilisika katika Uislamu.
Almuflis fil Islam, naam.
Hadithi moja lakini imetosha kuchukua maana kubwa, kujua ni nani aliyefilisika, ili kila mmoja ajikinge na hiyo hali, asiende kuwa na majuto siku hiyo akajikuta ameenda na swala na zaka na sadaka na amali nyingine, lakini akaenda kule akajikuta amefilisika, hana chochote.
Muflis alhaqiqa. Naam.
Sasa huu ni muda wa maswali, na uzuri kwamba Sheikh kazungumza kwa ufupi, kwa hiyo tuna fursa ya kuuliza maswali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutauliza maswali ndani ya mada na nje ya mada, lakini yaliyokuwa ndani ya dini, ili tuweze kupata faida.
Naam.
Kwa hiyo nadhani watu wana maswali mazuri sana ambayo wataweza kuuliza.
Endelea.
Nianze na mzee wangu, karibu sana, uulize inshallah.
اشرح لي صدري السلام ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi shehe, swali langu ni kama sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, baba kamkopesha mtoto wake
Naam.
ama mtoto kamkopesha baba yake, kitu ambacho akifa baba madeni yake analipiwa na mtoto wake, ama akifa mtoto madeni yake analipiwa baba yake.
Naam.
Sasa hawa wawili, mmoja kafa, mmoja anamdai mwenzake. Deni hili atalipa nani? Na ili hali yeye ni mzazi ama ni mtoto? Si nimeeleweka?
Naam, naam. Umeeleweka.
Asante sana.
Sheikh anauliza kwamba baba kamkopesha mtoto au mtoto kamkopesha baba, wakati watu hawa akiondoka mmoja huwa anamlipia mwenzie. Tusimame kwanza upande mmoja, manake lina tofauti kulingana na ncha. Hii ncha ya baba ambayo ni ulia na hii ncha ya mtoto ambayo ni sufla. Sasa mtoto kamkopesha baba yake kwanza, alafu baba akafa. Walikopeshana, na kwa neno hilo la kukopeshana. Kwa hiyo kama mtoto alimkopesha baba yake alafu baba akafa, na lile ni deni maktub limeandikwa, okay. Si hizi ambao sisi hatujalijali madeni, unampa tu baba anataka milioni 2, nimempa, nimemkopesha, lakini huna kitabu, huna nini, kitu ambacho kikihudhurisha kwa wengine, hata kama ni baba yake, hakina, lazima liwe maktub, imeandikwa. Sasa mtoto kamkopesha baba yake, kwa bahati mbaya baba akafa, hekima tu inakubali kwamba mimi lazima nitanaza, ni deni kweli. Nitawaambia ndugu zangu kwamba bwana mkubwa alikuwa na biashara zake hizi na hizi, nimemkopesha hiki ili kusudi kumtakasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima nilitangaza kwamba nimemsamehe kwa sababu ni baba yangu, na ule msaada niliotoa nilitoa ambao nilikuwa na wajibu, kama asingekuwa na kazi ile ambayo anafanya yeye mwenyewe, nilikuwa na wajibu wa kumlisha. Kwa hiyo anawajibika mtoto kutanaza lile deni, kwa sababu yule aliyetakiwa kulipa hana nguvu. Angekuwa hospitalini tu ilifaa mimi nitanaza kwa kwake hospitali tu, nitoe tena hela nyingine atibiwe. Sasa leo kafa, ambao anakokwenda anahitaji sana msaada wetu sisi, dua zetu sisi, ni kulinyang'anya lile deni, kuliachia, kutanaza kwamba Mwenyezi Mungu, ili mimi nimelifuta. Basi Mwenyezi Mungu akubali, na atakubali, utapewa thawabu, utapewa iwadh na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo kwa upande wa kwamba Mbeya kuu imekuwa imedhoofika, Mbeya ndogo bado ina nguvu, inaendelea kuishi. Hiyo ni swala la kihekima tu. Ama sasa baba kamkopesha mtoto, hii ni Mbeya dhaifu, akafa yule bwana, kafa mwanaye, kwa hiyo kamkosa mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, alimwambia mtu mmoja, kijana mmoja aliyekuja kumshtakia juu ya kwamba baba bwana ananitia hasara pesa zangu, anatumia pesa sana kwangu. Na alimwambia anta wa maluka malu li abika, wewe na mali yako ni mali ya babako. Kwa maana alimpa nafasi yule mzee kwamba hicho alichokifanya hajakosea, kala mali yake. Lakini hii mara nyingi sana sisi hatuichukui kwa sababu ni hikmatu rasulillah, ni hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa na waya mwingine mahusiano. Sisi tunaangalia ile fiqh al-Islam. Kesha kufa yule mtoto na baba mtu ndo anamdai milioni 10 nilimkopesha. Kinachotakiwa pale ni kwamba maadam tunasema deni lazima liwe maktub na ushahidi wa kuandikwa, na pengine kama walikuwa na taamaliana hivyo, sio kwa mara moja au mara mbili, pengine walikuwa na taamaliana hivyo kwamba anamkopesha na kwenda biashara, akipata bwana mzee, mzigo wako. Kama ipo taamulio, basi wale watoto watakaorithi mali ya baba yao watamlipa babu yao kwamba babu bwana hizi, kama hajatanaza. Lakini yule wa kwanza alipasa atanaza, kwa sababu anawajibika kumfanyia ihsani. Hizo katika ihsani, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Kwa hiyo yule alikuwa na wajibu wa ihsani, Na miongoni kuna ihsani kubwa kama ikiwa kama baba angedaiwa na watu wengine tungepaa sisi tulipe kumfanyia ihsani mzee wetu. Vipi leo mimi mwenyewe namdai nisishuke? Kwa hiyo nayo hii kama mzee yule hajatanazal na uwezo wa yule maiti bado upo, watoto wake wapo, watamlipa. Na kama bado mzee hajatanazal, uwezo hakuna, watoto ambao ni wajukuu watamkabili babu yao na kumwahidi kwa njia itakayokuwa inakubalika. Na yeye mzee pia ana uwezo wa kufanya nadhar, akataamaka katika amri, akaliangalia kwa undani kwamba kakosa mtoto ambao ndio aghla shay. Sasa leo hii hela ina nini? Kwa hiyo na yeye pia anao mlango huo wa kuweza kutanaza deni lile na kumsamehe mwanae apate nafuu huko aendako. Kwa hiyo hii ni balance sheet, inategemea na balance na mafuhumu ya ilmi dini yaliyokuwemo baina ya pande zote mbili hizi. Wakiwa na mafuhumu mazuri ya kidini, kila mmoja atajikuta ana take position yake na kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia. Wallahu a'la wa a'lam.
Hii ni Mtoro TV.